Kwa mzunguko wa tano wa VPL, haya ndiyo mabao bora 10. Namba 10, Chris Mugalu, JKT Tanzania dhidi ya Simba.
Pila biriani linaanza kuonekana. Jose Miquissone anaingiza ndani kwa Chris Mugalu. Chris, Chris, Chris Mutshimba Mugalu Mkape anatupia kwa mara ya tatu Ligi Kuu Tanzania Bara. Imewachukua dakika 6 Simba kuandika magoli mawili. Mashabiki kutoka Dar es Salaam nawaona magoli yote yakifungwa kwa aina ya kupigwa vichwa. Ananodi kwa umakini na umahiri wa tofauti. Angalia namna ilivyotupwa na nungu nungu, ukamkuta Konde Boy akamwambia njoo, akaja ikawekwa ndani. Chris Mutshimba Mugalu anaweka ndani, kipa anasema acha, acha niokote wavuni, yawezekana maisha yangu ni bora zaidi. Anaanza kwa mara ya kwanza kwenye ligi kuu na anaonyesha thamani aliyonayo, raia wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Namba 9, Haruna Niyonzima, Yanga dhidi ya Coastal Union.
Ameficha mali ile Yakuba, anaokea TK Master, amempindua mtu, anaweka ndani kule, golikipa mpisho kutoka Haruna Niyonzima, baba mzazi, baba mzazi Haruna, Haruna baba mzazi, super duper maestro midfielder, mzaliwa wa Gisenyi, mtaa wa Majengo, anaambia Malembe 2-0. Wananchi wanalipuka hapa, bunduki imeshakokiwa, risasi na imepiga mili. Niyonzima Haruna fun kipaji marhaba Al Habib. TK Master alimpindua wa kama chapati, left striking, baba mzazi Haruna. Kama uliambiwa hakuna pira biriani, uliambiwa wapi? Ulisikia wapi? Weka mkwaju wa moto, mkuki wa moto ule. Yanga inaidondosha Ulaya, Benjamin Mkapa Stadium. Super Maestro Super Haruna, baba mzazi Haruna, TK Master fundi. Kwa nini anaitwa Master? Hiyo hapo near post, goalkeeper amedive, roho yake
Namba 8, Prince Dube, Azam FC dhidi ya Kagera Sugar.
na ameitwa Chipolopolo, timu ya taifa Zambia, anamwekea Prince Dube, ameshapiga cheka. Dube Prince! Oh, yes, yes! Prince Mpumelelo Dube analeva magoli na MK14. Bao la kwanza kwa Azam, bao la nne kwake, wametai. Prince Mpumelelo Dube, mtoto wa kifalme kutoka Bulawayo, anaofundisha hapa Kagera Sugar namna ya kufunga kwa pira ice cream. Spidi yake ile ni kali mithili ya kicheche hivi ambaye anawinda. Hakika iliwekwa pasi ndefu sana, Prince ametokeza akasema, brother, kama Lucky Dube mwenyewe aliimba no one can stop reggae, na sisi tunasema no one can stop Azam Football Club. Bao zuri kabisa, amepigwa chenga, unaweza ukasema tamu, na mashabiki wa Azam wanasema tunaishukuru serikali ya awamu ya tano labda. Ehe, Dube Prince Mpumelelo
Namba 7, David Charles Luhende, Azam FC dhidi ya Kagera Sugar.
Hamza sema piga. David Charles Luhende, hii ni free kick tamu kweli kweli, free kick ambayo inasuza moyo na moyo unasuzika. Ilisema David Charles Luhende, Ni viongozi ama ni miongoni mwa wachezaji wazuri sana wa kupiga mipira hii ya kutenga, na anadhihirisha hilo kama sniper. Pigana basi, hiyo ndo foul. Alivutwa Hassan Mwaterema na Mudathir Yahya Abbas. David Charles Lende, what a hit! Amedive pale goalkeeper, roho yako ni muhimu hapo. Kisu amepigwa kisu, free kick ya kiulaya hivi, free kick ya level za mbali kutoka kwa
Namba 6, Ismail Ali, Namungo FC dhidi ya Mwadui.
Rusha mpira ule haraka haraka, anaondoka huyu, anaupandisha juu, ameupiga kofi mpira ule, nafasi hiyo, giza ndani kule, anamkuta mlinda mlango, nafasi weka ndani kule, mapema sana, ni mapema mno. Ismail Ali, Ismail Ali anawanyanyua hapa wachimba madini kutoka Kishapu kule mkoani si wanatangulia. Alikuja mlinda mlango akamkunja, akauweka mpira kule kuku anapotagia mayai yake. Rosa Kiabalora, makosa ya wazi yale.
Namba 5, Yacouba Sogne, Yanga dhidi ya Coastal Union.
Adeyum Saleh. Faisal Salum, pasi ya Tobo. Mkoka anamwekea Yacouba Sogne, anapiga chenga. Yakuba! Hatimaye no one can stop reggae ya Rastaman Yakuba, ambia bam bam ba ba bam ba ba. Yacouba Songne, ile ya kuchatua ni ya aina yake. Karibu sana ligi ya kandanda Tanzania bara, karibu Tanzania, karibu katika ulimwengu wa kufunga magoli. Hii ni bonge la tobo. Faisal ticha mwalimu TOD chenga wa kipa chini, Yona na rasta zake zimepepea namna hii, pasi imepenyezwa, imepenya penye. Yacouba Songne anaweka bao la kwanza, 3-0, waweza kuita hivyo shehe. Hawa ni wananchi. Hapa ni Benjamin Mkapa, Dar es Salaam.
Namba 4, Meddie Kagere, JKT Tanzania dhidi ya Simba.
Piga danadana nzuri kweli kweli, Sodakta bado anaitupa ndani sasa. Chama anaimega Kagere. Meddie Kagere Bull Striker anakwenda na kunengua yule ambaye alikuwa amechukua bakora ya Meddie Kagere Bull Striker, sasa ameirejesha, anaweka goli la nne kwa upande wake. Angalia Lalibwali alivyoiweka. Dr. Clatous Chota Chama akachungulia na kuweka pasi kishati, ikashindiliwa msumari wa moto. Kipa angefanya nini? Bull Striker, kifaru cha Kinyarwanda.
Namba 3, Prince Mpumelelo Dube, Azam FC dhidi ya Kagera Sugar.
Mudathir Yahya amwekea pasi ndefu Idinaldo kashaunasa, ambia ndio hapa ulale unono kaka, anambembeleza bado, anajaribu kuweka ndani kule. Prince Dube, huu jamani wa moto, huu jamani hatari, huu ni mtu na nusu, mwamba tambo wa magoli.
Dube anaweka bao la 4, bao la 5 kwake. Beki Maxime macho amemtoka, haamini anachokiona. Rasmi Prince Dube akupisha kalenda ya FIFA, the top scorer VPL. Idi Nado alimchekecha, chekecha likakubalika, akaiweka pasi tamdam. Prince ameizungusha ikazunguka, kipa amesimama tu akiaga mpira, bye bye, amerokota kunyavu. Prince Dube super.
Namba 2, Cleophas Mkandala, Dodoma Jiji FC dhidi ya Ruvu Shooting.
Hamis Mcha Hamis. Haya, wanteleza Clifford Ndanda Mkandala. Cleophas Anthony Mkandala anatumia vyema makosa ya mlinda mlango PD Hussein Abdullah. Alikwenda kuondoa mpira kimasaramas kumdhibiti Hamisi Mchangalia, hiyo kazi aliyoifanya akautupia tu katika nyavu ambazo zilikuwa zina mwenyewe. Cleophas Anthony Mkandala anawatanguliza matajiri wa zabibu katika uwanja wa Jamhuri jijini Dodoma, na anakwenda katika benchi anauliza nini? Bado kuna swali la mimi kuendelea.
Na namba 1 ni Luis Jose Miquissone, JKT Tanzania dhidi ya Simba.
Haya, Kagerera babatiza, bado hajaondoka. Luis Jose Miquissone! Makonde Jose Luis Miquissone anachoma mkuki wa sumu. Huu ni mkuki, mkuki wenye thamani kubwa. Angalia namna alivyochoma mkuki. Ilipigwa rebound ikamkuta katika eneo zuri. Hata ungekuwa wewe ungefanyaje? Adamu Omari Adamu amechoka, anapewa kadi ya njano. Mfungaji wa goli Luis Jose Miquissone. Mohamed Abdullah pale, angalia hiyo, ilipigwa rebound ikarudi, akaachia bomb likasambaratisha kila kitu. Angefanya nini Patrick Muntari Evans? Naye ana familia.